Tofali kwa tofali, Hatua zinaendelea.
Si ndio? Yes sir.
Consistency.
Mwendelezo.
Yeah.
Haina noma bana. So before tuzungumze kuhusiana na EP, moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye industry ya muziki wa hip hop ama rap, naweza nikasema hivyo. Over the weekend ilikuwa ni Jumamosi tarehe 28. We all know kuhusiana na FIV and Friends. Vipi kuhusiana na feedback ya kile ambacho kilifanyika kwa maana ya tarehe 28?
Okay, tarehe 28 tulikuwa tunacheza na rangi na ni kati ya event ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana.
Yes sir.
Kutokana na ubunifu wake ulivyokuwa, watu wameipenda, wameipokea vizuri. Yani imekuwa ina feedback kubwa sana kwa sababu ni kati ya event ambayo tumeifanya tofauti sana, na hii ni event ambayo tumewashangaza watu wengi sana. Kwa sababu gani? Watu walikuwa waelewi sisi tunaposema tunafanya event ya kila mwezi. Wakahisi events zetu tutakuwa tunafanya vitu vinajirudia vile vile, kumbe sisi tuna theme kila mwezi tunapofanya. Tulianza na hatua ya kwanza, tukaenda taswira halisi, tukaenda cheza na rangi. Kwa hiyo ilikuwa ni event ya tofauti kabisa kwa sababu tuliwekeza zaidi kwenye sanaa zinazohusiana na rangi. Sanaa zingine zilikuwepo, lakini sanaa zinazohusiana na rangi. Kwa hiyo tulikuwa tuna fine art, tulikuwa tuna graffiti art, tulikuwa tuna brush painting. Umeona baadaye pia sanaa ambazo zilihitaji stage zilionyeshwa, comedy, mziki, dancing na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa poa sana, feedbacks ni positive sana.
Kuna mtu unaweza ukawa unamwacha kidogo anasikiliza Hashtag sasa hivi alafu yes, mbali kidogo niseme hivyo, ukizungumza kuhusiana na sanaa zinazohusisha rangi, ukitaja hivyo fine arts, brush painting na nini, kuna mtu unamwacha kidogo, kwa lugha nyepesi ni vitu gani?
Okay, brush painting ni zile sanaa ambazo zinatumia brush kwenye kuchora, uchoraji wake, ambapo mara nyingi huwa zinatumika kitu kinaitwa canvas. Inatengenezwa kwenye frame ya mbao, alafu canvas inawekwa, vipo vitambaa maalum kwa ajili ya kutengenezea canvas, alafu zinapigwa coat pale, kama unavyopaka rangi mara ya kwanza, unapaka ya pili, alafu unakuja kutumia brush kuchorea hapo. Hiyo ndio inaitwa brush painting.
So kifupi ilikuwa ni wachoraji.
Wachoraji. Tulidedicate hiyo siku kwa wachoraji kwa sababu headliner wa hiyo siku anaitwa Samir, mmoja kati ya brothers wetu ambaye wanafanya issue ya kuchora, ni artist, japo na kazi zake zingine, lakini Hatari sana.
Tumbadi kabisa.
Kwa hiyo tulidedicate siku hiyo. Pia tulikuwa tuna Duke Maculture, mmoja kati ya wasanii wazuri sana kwenye handmade arts, lakini pia uchoraji, na pia Edo alikuwepo, Edo T Basima, lakini pia Eddie alihusika kwa namna kubwa. Sasa ukiachana brush painting, fine art sasa ni zile sanaa ambazo watu wanachora, yani mtu anakuchora wewe labda kwa penseli au kwa peni, hiyo ni fine art. Yani anachora picha kama ilivyo. Ukiachana hivyo, graffiti art ni ile wanaita machata. Ehe, sanaa ya machata ya ukutani. Kwa unaweza kukuta ile mtu kaandika sijui peace, ukuta umechafuka kwa rangi tofauti tofauti, na mara nyingi graffiti zinakuwa ni machata ambayo yana maana fulani.
Ukuta umechafuka.
Yeah, kwa hiyo tulikuwa tumededicate siku hiyo kwenye huo upande wa kucheza na rangi. Rangi zilichezewa bro.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembe FM TZ. Subscribe, comment, like and share.